Sasa hiyo ni mbinu ya kizamani kama unafanya hivyo kweli, kwa sababu unafanyaje kitu kama hicho wakati wachezaji wote wapo kambini? Na masuala kama hayo huwa hayashughulikii kwa pressure hiyo, au sio wahalifu. Kwa wamekamatwa jeshi la uhamiaji?
Eh?
Wamekamatwa jeshi la uhamiaji kwa kosa gani?
Ndio. Sasa ndo tunataka kufahamu kutoka kwako, maanake hizi taarifa mpya mpya kabisa. Wanasema wachezaji wa Singida Big Stars wamekamatwa na jeshi la uhamiaji huko Tanga.
Hapana, hapana, si taarifa ambazo ziko hapa. Ni tunafahamu hii mechi ina mambo mengi, kwa hiyo inawezekana ni uzushi au kujaribu kufanya mind game na vitu kama hivyo, lakini wachezaji wote wako kambini, wako salama na wametulia. Sasa hivi wanasubiri tu mchezo saa 1 usiku waende wakafanye kile ambacho kimewaleta Tanga.
Kuna zungumzo kuhusiana na Francis Kazadi, amekuwa miongoni mwa watu waliokamatwa. Pengine mazingira yenyewe ya unaweza ukazungumziaje? Labda wachezaji wako nje ya kambi wanatembea tembea na nini, inawezekana hujajifahamu kwa muda huu
Lugano, mimi nipo kambini. Mimi nazungumza na wewe hapa, nipo kambini. Wachezaji wote wapo kambini. Hizo habari sio za kweli.
na wala hujasikia chochote kuhusiana na swala hilo.
Hakuna kitu kama hicho. Kwa nini wakamate wakati wana vibali, wanafanya kazi halali, wako hapa kwa mujibu wa sheria na taratibu, na bahati nzuri na wataja wachezaji ambao wamekuwepo hapa tangu msimu uliopita. Kwa nini wakamatwe leo?
Kwa hiyo vibali vyao viko sawa kabisa, ila labda ni maneno tu ambayo yameibuka.
Si taarifa za kweli kaka.
Pengine unahisi kwamba inawezekana labda wekundu wa Msimbazi Simba wanajaribu kuwatoa kwenye njia.
Sasa hiyo ni mbinu ya kizamani kama unafanya hivyo kweli, kwa sababu unafanyaje kitu kama hicho wakati wachezaji wote wapo kambini? Na masuala kama hayo huwa hayashughulikii kwa pressure hiyo, au sio wahalifu. Kama tuseme ingekuwa kweli labda wana changamoto za vibali, wanakamatwa kama wahalifu mpaka taarifa zifike huko? Hamna kitu kama hicho. Ni mchezo tu wa kuchezeana akili kuelekea mechi ya saa 1, na labda kupitia EFM nitoe hofu mashabiki, mambo kama hayo hakuna. Wachezaji wako salama, wako fiti, na hivi ninavyozungumza wametoka kumaliza chakula cha mchana, wamepumzika kidogo sasa hivi, wanatengeneza mood nzuri, morali nzuri kwa ajili ya mchezo wa jioni saa 1. Kama ni mazingira yametoka kwa wapinzani, basi maana yake inatuma salamu, hofu ni kubwa na mashaka ni makubwa, sijui ni kwa nini. Tusubiri saa 1 jioni tuende tukafanye kazi.
Kwa hiyo inaonekana kabisa, unaona ngao ya jamii inaweza kaelekea kwa maana ya Singida. Kuna hofu.
Hamna tatizo bana, mambo yako shwari kabisa. Kambi imetulia, kambi haina vurugu, kambi iko shwari, wachezaji wote wapo hapa, viongozi wote wako hapa, mambo ni mazuri, maandalizi yameshakamilika. Tunachosubiri ni muda ufike tuende uwanjani.
Kwa hiyo unahisi pengine fainali mnaenda kukutana na Yanga au unaenda kucheza na Azam kwenye mshindi wa tatu. Nini ambacho mnazungumza kwenye kambi yenu?
Sisi tumejiandaa vizuri, tunataka kwenda kushinda, tujajiandaa kwenda kushindwa. Maandalizi yetu ni ya ushindi. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kupambana tupate matokeo. Mpira wa dakika 90 zinaamua, lakini sisi matarajio yetu makubwa ni kupata ushindi kwenye mchezo leo.
Pengine wanasemaje sasa wachezaji au uongozi kile ambacho kimepata Azam jana, pengine nyie mmejifunza chochote?
Yale ya jana ni timu nyingine zilikuwa zinacheza. Mechi ambayo tunacheza leo ni Singida na Yanga. Kwa hiyo yaliyotokea jana hayatuhusu sana, yanahusu wale ambao yametokea jana. Sisi yatatuhusu pale ambapo baada ya mchezo leo kukamilika, tutajua tunaenda kucheza fainali na Yanga ama tutaenda kucheza mshindi wa tatu endapo tutapoteza. Japo tutarajii kupoteza, tuna matumaini ya kutosha, tunajiamini na kikosi ambacho tuko nacho, tunajiamini na maandalizi ambayo tumeyafanya, utulivu ambao tuko nao hivi sasa kambini. Kwa hiyo kila kitu kitaenda sawa endapo tutakuwa tumejiandaa kuliko mpinzani wetu.
Bwana, asante sana.
Karibu sana kaka.